Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao waliokuwa wamesahauliwa katika huduma ya kila siku. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao waliokuwa wamesahauliwa katika huduma ya kila siku.
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa Roho na hekima. Basi chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa Roho na hekima.
Neno hilo likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano mtu aliyejaa imani na Roho wa Mungu. Neno hilo likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano mtu aliyejaa imani na Roho wa Mungu. Neno hilo likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano mtu aliyejaa imani na Roho wa Mungu. Kupitia hao neno la Mungu likaenea, na wakuu wa makuhani wakaitii imani ile. Kupitia hao neno la Mungu likaenea, na wakuu wa makuhani wakaitii imani ile. Walifanya ishara na maajabu mengi kuponya wagonjwa walioshindikana. Walifanya ishara na maajabu mengi kuponya wagonjwa walioshindikana. Hata wale waliojadiliana nao hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani yao. Hata wale waliojadiliana nao hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani yao. Tuitumieni hekima ya Mungu iliyo ndani yetu, ili tuwavute watu kuifuata imani yetu. Maana sisi tumechaguliwa na Mungu tumtumikie, tujitahidi tuwe mfano kwa watu wote.
Mfalme Sulemani
Walioshindikana. Walifanya ishara na maajabu mengi kuponya wagonjwa walioshindikana. Hata wale waliojadiliana nao hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani yao. Hata wale waliojadiliana nao hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani yao.